Kwanza ninasoma nukuu kadhaa. Haleluya. Nitasoma nukuu kadhaa haraka haraka. Nukuu ya kwanza naendelea, sitasema walioziandika, nitazisoma tu. Mafanikio ni kujipenda mwenyewe, kupenda kile unachofanya na kupenda jinsi unavyofanya. Haleluya. Mafanikio ni kujipenda mwenyewe, kupenda kile unachofanya na kupenda jinsi unavyokifanya. Haleluya. Nukuu nyingine inasema, kujipenda mwenyewe ni mwanzo wa kupenda maisha yako yote. Kujipenda mwenyewe ni mwanzo wa kupenda maisha yako yote. Haleluya. Naendelea. Mapambano makubwa ni kujipenda mwenyewe. Hiyo ni nukuu nyingine. Mapambano makubwa ni kujipenda. Nyingine inasema, penda wewe ni nani, jinsi ulivyo, kamwe usijilinganishe na wengine. Penda wewe ni nani, jinsi ulivyo, kamwe usijilinganishe na wengine. Nukuu nyingine inasema, hakuna mtu anayeweza kukufanya ujisikie duni bila idhini yako. Hakuna mtu anayeweza kukufanya ujisikie duni, yani wa chini, bila idhini yako. Haleluya. Nyingine nasema, upendo wetu wa kwanza na wa mwisho ni kujipenda. Upendo wetu wa kwanza na wa mwisho ni kujipenda. Nyingine nasema, jipende mwenyewe kwanza na kila kitu kingine kitakufuata. Jipende mwenyewe kwanza na kila kitu kingine kitafuata. Nyingine nasema, katika nyumba yako mgeni bora ni wewe kabla ya kila mtu mwingine. Katika nyumba yako mgeni bora ni wewe kabla ya kila mtu mwingine. Haleluya. Wale ambao vyombo vyao wanakula mpaka mgeni aje, mgeni bora ni wewe. Tunaendelea. Daima uwe toleo bora kwako na sio nakala mbaya ya mtu mwingine. Daima uwe toleo bora kwako na sio nakala mbaya ya mtu mwingine. Haleluya. Tunaenda pamoja? Unapata hapo? Nitakuuliza baadaye. Nyingine nasema, mara tu unapojiamini utajua jinsi ya kuishi. Mara tu unapojiamini utajua jinsi ya kuishi. Nyingine nasema, jiamini, unda aina ya mtu ambaye utafurahi kuishi naye maisha yako yote. Jiamini, unda mtu ambaye utafurahi kuishi naye maisha yako yote. Nyingine nasema, ili mradi hujipendi hutasikia kupendwa kamwe. Ili mradi hujipendi hutasikia kupendwa kamwe. Nyingine nasema, jinsi unavyojipenda mwenyewe ndivyo utakavyofundisha wengine kukupenda. Haleluya. Jinsi unavyojipenda ndivyo utakavyofundisha wengine kukupenda. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Nani anaweza kusema tunaenda kujifunza kitu kinachosema nini? Baada ya kusoma nukuu hizo. Tunaenda kujifunza nini leo? Roho Mtakatifu anataka tujifunze nini? Upendo. Roho Mtakatifu anataka ujifunze nini leo? Roho Mtakatifu anataka ujifunze nini leo? Kujiamini. Mwingine? Roho Mtakatifu anataka ujifunze nini leo? Namna ya kuishi. Roho Mtakatifu anataka ujifunze nini leo? Kujipenda mwenyewe. Amepata. Mpigeni makofi. Kujipenda mwenyewe. Sema kujipenda mwenyewe. Kujipenda mwenyewe. Haleluya. Neno la Mungu linasema kwenye Marko, kwa Kiingereza ndio inakwenda kujipenda mwenyewe, lakini kwa Kiswahili inasema nafsi yako. Tukasome kitabu cha Marko sura ya 12 mstari wa 31. Tutaanza Marko sura ya 12 mstari wa 31. Sema kujipenda mwenyewe. Nitaanza kusoma mstari wa 28. Marko 12 kuanzia mstari wa 28. Inasema, umefika? Marko 12 mstari wa 28 inasema, na mmojawapo wa waandishi akafika, akawasikia wakisemezana naye, akatambua ya kuwa amewajibu vema. Yaani walikuwa wanamsikiza Yesu. Akamuuliza, katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza? Yesu akajibu, ya kwanza ndiyo hii, sikia Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja, nawe Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Na ya pili ndiyo hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Hakuna amri nyingine iliyo kuu kuliko hizi. Haleluya. Hakuna amri nyingine iliyo kuu kuliko hizi mbili. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, maelezo yote yameonyesha hapo. Na ya pili, mpende jirani yako kama nafsi yako, ama kama unavyojipenda mwenyewe. Kama unavyojipenda, mpende jirani yako kama unavyojipenda. Sasa mimi leo ninakuja swali la kuuliza. Unajua hii inaenda sawa sawa na ile sala ya baba yetu Utusamee dhambi zetu kama tunavyowasamehe wale wanaotukosea, si ndio? Maana yake hautasamehewa kama hujasamehe. Kama kuna mtu umembeba hujamwachia ukasema yani huyu mimi simwachi. Alafu unaenda kumwambia Mungu naomba nisamehe, nimetubu sana makosa yangu. Wewe Baba nisamehe. Wakati huku kuna mwingine unaye, huo msamaha upo. Haleluya. Na ndivyo ambavyo unasema nakupenda rafiki yangu, wewe rafiki yangu, lakini kumbe wewe mwenyewe hujipendi, huo upendo haupo. Haleluya. Tumeambiwa mpende jirani yako kama unavyojipenda. Maana yake ili uweze kumpenda mwingine sharti uanze kujipenda wewe kwanza. Haleluya. Sharti uanze kujipenda wewe kwanza. Alafu sasa ukishajipenda wewe ndio ule uliojifunza wewe ndio utaanza kuhamishia huko kwingine. Haleluya. Na jirani yako ni nani? Yule hapo sasa hivi una majirani wangapi? Wote hapa ni majirani zako eh? Na hata barabarani unakutana na majirani, hata kule nyumbani una majirani, hata wale mipakani kuna majirani. Kwa majirani wako kila mahali. Kila mahali unakutana na jirani. Maana yake yule wa pembeni yako, si ndio? Sio lazima yule wa mipakani, yule ambaye uko naye hata kwenye daladala uliyekaa naye hapo pembeni ni jirani yako, si ndio? Sasa unampendaje yule? Ili umpende yule sharti ujipende wewe kwanza. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo ukisoma sehemu nyingi sana tumeambiwa mpende jirani yako kama unavyojipenda mwenyewe, kama unavyopenda nafsi yako. Chekiangalia kwenye kitabu cha Walawi 19. Kitabu cha Mambo ya Walawi, Mambo ya Walawi sura 19. Mwambie mwenzako unajipenda? Muulize hivi unajipenda kweli wewe? Unajipenda? Muulize ukiwa umeweka msisitizo. Amejibuje kama ajanga? Ameangalia chini au ametabasamu? Manake ana wasiwasi. Haya, hajui kama anajipenda au hajipendi wewe. Haleluya. Ukiona ametabasamu ujue yani hajui hivi najipenda sijipendi. Yuko nusu nusu. Mambo ya Walawi sura ya 19 mstari wa 18 inasema, tuanze mstari wa 17. Mambo ya Walawi sura ya 19 tusome mstari wa 17 na wa 18. Nasema, usimchukie ndugu yako moyoni mwako. Ni lazima kumkemea jirani yako, wala usichukue dhambi kwa ajili yake. 18. Usifanye kisasi wala kuwa na kinyongo juu ya wana wa watu wako, bali umpende jirani yako kama nafsi yako. Hayo ni Mambo ya Walawi 19 mstari wa 18. Sasa ukienda hapo ukisoma kwenye Mathayo 5:43 utakuta hayo. Marko nimekusomea, Luka 10:27 utayakuta. Mistari mingi sana ambayo inasema mpende jirani yako kama unavyojipenda mwenyewe. Haleluya. Haleluya. Nani anajipenda? Nani anajipenda? Wewe unajipenda? Niambie unajipendaje?
Yaani najikubali nilivyo, na mara nyingine huwa najifikiria
Unajifikiria nini?
kama kati ya kitu inaweza ikatokea jirani yangu akaniambia kitu, naangalia, je, kile kitu kina maslahi kwangu? Kama sijamkosea Mungu, je, kwangu kuna maslahi?
Kina maslahi kwangu hakina. Yaani anajipenda. Amesema mimi ninajipenda, najikubali nilivyo. Sifa ya kwanza ya mtu anayejipenda, anajikubali. Anajikubali jinsi alivyo wa ajabu. Haleluya. Ndio maana tumesema sisi ni wa ajabu. Anajikubali jinsi alivyo wa ajabu. Hivi nikuulize swali, unajikubali ulivyo? Unajikubali ulivyo? Unajikubali ulivyo? Unapenda macho yako?
Unapenda hiyo pua na masikio na nywele zako zile za kipilipili unazipenda kama ni kipilipili hazikui? Mbona hapo umecheka? Pana mgogoro hapo. Haleluya. Haleluya. Ndio maana nimeuliza unajipenda? Hebu nimuulize mtu swali. Si umesema unajipenda? Umesema unajipenda? Ah. Mbona umeniangalia kwa wasiwasi? Anaangalia hii swali lilokuja, hii swali la namna gani? Hii swali lilokuja hili litakuwa lanigonga hili. Tumesema tunaambia ili umpende jirani yako lazima nijipende mimi kwanza, si ndio? Ili nikupende wewe lazima nijipende mimi kwanza. Sasa najipendaje? Nani hapa anajipenda eh? Unaupenda mwili wako? Mwili wako unaupenda? Unaupenda mwili wako? Unaogesha mara ngapi kwa siku? Unaogesha mwili wako mara ngapi kwa siku? Eh? Mbona wewe kacheka sana wewe? Si unajipenda? Si unaupenda mwili wako? Maana kujipenda, ujipende mwili wako, upende roho yako, upende akili yako. Haleluya. Ndio unajipenda mwenyewe, upende mwili wako, upende roho yako, upende akili zako. Amen. Kuna mwingine anakuambia mimi kilaza, yani sema mimi akili humu hamna. Unajipenda wewe? Wakati unasema ni mimi humu azimo. Hapa sio unajipenda. Unajipendaje? Umechukua hatua gani kuhakikisha kwamba zimo? Maana wote tulipozaliwa tuliumbwa. Mungu anasema nimeumba kwa sura na mfano wangu. Maana wote tuna akili kama za Mungu. Yaani tunaweza kufanya mambo makubwa na ya ajabu. Lakini katika kukua huku kuna wengine unakuta hawapendi vitabu. Haleluya. Mimi nikikuuliza kuanzia wiki hii umesoma tangu kama achilia mbali Biblia, umesoma kitabu kingine kipi ambacho kimekuongezea kitu cha tofauti kwenye akili yako? Umesoma kitabu kingine kipi ambacho kimekuongezea walau kitu kidogo kwenye mambo ya kujifunza? Haleluya. Sasa unazipenda akili zako, unapenda kujua kweli? Nimeuliza, unaupenda mwili wako? Unaogesha mara ngapi kwa siku? Mara tatu. Ah, wewe najua unajipenda. Wewe ukimwangalia hata muonekano wako anajua anajipenda. Unajua watu hawajipenda, mimi nikiangalia nawajua. Haleluya. Haleluya. Mimi nilipopewa mstari kwanza nilianza kujishtaki mwenyewe kwanza. Nilianza kujifikiria mwenyewe kwanza, nikaanza kujiuliza mama yangu. Hebu kwanza nijikague mwenyewe binafsi. Haleluya. Maana unajikagua mwenyewe kabla hujaanza kukagua kusema kufikisha ujumbe. Hey. Unajipenda mwenyewe? Unajipenda wangapi meno yao yametoboka hapa? Wangapi meno yao yametoboka? Sasa tungekuwa tunapenda meno yetu angekuwa imetoboka kweli? Tungekuwa tunasaki hata mara tatu kwa siku. Alafu tusile pipi na vitu vitamu vitamu. Hivi tunajipenda kweli? Haleluya. Haleluya.
Amen.
Sema natakiwa nijipende mwenyewe.
Natakiwa nijipende mwenyewe.
Natakiwa nijipende mwenyewe.
Natakiwa nijipende mwenyewe.
Mwambie mwenzako halo.
Hello.
Halo. Unajipenda kweli? Unajipenda kweli?
Unajipenda kweli?
Wakati mwingine asubuhi nikakumbuka waka nikiamka hata nasahau kuchana nywele, nasema Mungu natoka hivyo hivyo hata nywele sijachana. Hii ni wewe kasa, Mungu wangu hivi kwani hivi namtoaje abi nje hajachana nywele? Nikagundua kumbe nilikuwa simtendee haki. Haleluya.
Amen.
Kumbe neno la Mungu linasema ili uweze kumpenda mwenyewe. Sasa nikikuta wewe nitakwambiaje ufanye vile vitu ambavyo mimi sijajifanyia mwenyewe? Ninakwambiaje uvifanye? Haleluya.
Amen.
Ndio maana tunaambiwa mpende jirani yako kama unavyojipenda, kama unavyojipenda mwenyewe. Kwa hiyo Mungu anatutaka tujipende wenyewe, tupende miili yetu, tupende roho zetu. Unajua mtu anayejipenda ni msafi. Hebu tupe sifa za mtu anayejipenda kwanza. Tunajua wale watu wanaojipenda, wanasema huyu bwana anajipenda. Nipe sifa zake. Mtu anayejipenda
Anajigharamia sana.
yaani anajigharamia sana. Haleluya. Kuna wengine magonjwa yametujia humu ndani kwa sababu hatujipendi. Amen.
Amen.
Kwa sababu gani? Hatujipendi. Wewe unajipenda nikuguza leo mpaka sasa hivi umeshakunywa glasi ngapi za maji? Si unajipenda?
Umekunywa maji glasi ngapi? Afya inasema unywe glasi 8, ushakunywa ngapi mpaka sasa hivi? Haleluya. Kumbe kuna mambo mengine, shida za miili yetu ni kwa sababu hatujipendi. Kwa sababu gani? Hatujipendi. Mtu nikikuuliza wiki hii umekula matunda mangapi? Ushakula matunda mangapi tangu wiki imeanza mpaka leo? Daktari hajaniandikia. Haleluya. Lakini kumbe ile ni kwa ajili ya kujipenda mwenyewe na afya yangu ili nitunze vizuri, si ndio? Mimi wakati nafikiria nikamkumbuka bibi wa bibi yangu. Sema bibi wa bibi yangu. Yaani bibi yake na mama yangu. Mimi nilimkuta bibi yake na mama. Yule bibi wakati namkuta mimi alikuwa na miaka 100, wakati mimi nimepata akili wakati huo na kama miaka 6, alikuwa na miaka 126. Bibi ana nguvu, ukienda kwake kwanza ni msafi. Unajua msafi? Ukimkuta ni msafi, jiko lake ni la kuni lakini ni safi. Ukifika pale anakaa anakuchomea na ndizi. Atakuchomea ndizi, atakupa na parachichi. Haleluya. Lakini chai yake aliyokuwa anakunywa ni chai ya maziwa cream, alafu anaweka na Blue Band ndani. Haleluya. Upo hapo? Chai cream ya maziwa na Blue Band, yaani ile chai yake ukila pale juu ina ile cream ya maziwa ile. Ile cream ya mafuta iko pale juu. Ndio anakunywa yeye. Ukimpa chakula ambacho hakina nyama hali. Haleluya. Chakula kisicho na nyama hali. Anakuambia iko chakula hakijakamilika, hakina nyama. Yaani alikuwa anahakikisha anakula chakula ambacho akila na amekufa na meno yake. Mimi fikiri nilimkuta miaka 120 ana nguvu yule bibi. Alikufa tu, yani hata sio kwamba aliumwa. Alilala. Haleluya. Haleluya. Kumbe wakati mwingine tunakatiza maisha yetu wenyewe kwa sababu hatujipendi. Kwa sababu hatujipendi, hatujali afya zetu. Tunaenda tu. Tunazipeleka tu. Amen. Kuna mtu mwingine akiamka asubuhi mpaka jioni ana uwezo wa kunywa soda 3 mpaka 5. Huyu anajipenda? Anajipenda? Umeona eh? Mwambie mwenzako jipende mwenyewe.
Pende mwenyewe.
Jipende mwenyewe.
Pende mwenyewe.
Jipende mwenyewe.
Pende mwenyewe.
Juzi lini tulikuwa tunacheka na Vincent hapa, tunamwambia alifanya kidogo akaanza kusema jamani, sijafanya mazoezi. Akasema hivi unajua hatufanyi mazoezi. Hivi nani anafanya mazoezi hapa? Anayefanya mazoezi anyoshe mkono. Mama Tina namuonaga anafanya mazoezi. Nani mwingine anafanya mazoezi? Nani anafanya mazoezi? Ah, wewe unafanya mazoezi. Nani mwingine anafanya mazoezi? Tizama ni watu wawili wanafanya mazoezi humu ndani. Hivi tunajipenda kweli? Tunajipenda kweli? Haleluya.
Amen.
Tunahitaji tukafanye toba kwa kujichukia. Maana kama hufanyi, maana unajichukia. Unachukia mwili wako, huupendi, huujali. Hata kama unaona, lakini hatuupi vile vitu ambavyo vinatakiwa. Haleluya, haleluya.
Amen.
Mwambie mwenzako, je, unajipenda? Endelea kumuuliza. Yaani napo anaendelea kujikagua. Je, unajipenda? Je, unajipenda?
Je, unajipenda?
Anasemaje sasa hivi akifikiria?
Anajipenda.
Anasema sidhani. Hapa majibu yapo, jibu liloko hapa, sidhani kama ninajipenda. Kwa ukweli, unaweza ukawa unavaa vizuri lakini kuna mambo mengine haujipendi humo ndani. Haujipendi humo ndani. Na ndio maana unaishia watu wanapata kupata. Mtu anayejipenda hawezi kuruhusu huzuni ikae ndani yake kwa sababu anajua itachosha mwili. Haleluya.
Amen.
Hawezi kuruhusu huzuni asije ikae ndani kwa sababu atafanya nini? Mwili wake utachoka. Si unajua ukiwa na huzuni unaishiwa, unaweza kuumwa. Huyu mtu ajipendi. Mara ngapi tunakuwa tumepata jambo la kutuhuzunisha, tunakesha nalo, tunalala nalo, tunaamka nalo, tunashinda nalo, tunalala nalo, tunaamka nalo. Tunajipenda kweli?
Hapana.
Haleluya.
Amen.
Mtu anayejipenda, kwanza kujipenda ni nini? Kujipenda ni kitendo cha kutambua umuhimu wa ustawi wako na furaha yako binafsi kama mwanadamu. Kitendo cha kutambua umuhimu wa ustawi wako na furaha yako binafsi kama mwanadamu. Mtu anayejipenda Mtu anayejipenda anatafuta furaha, anapenda furaha. Ni mtu ambaye anatafuta kuwa na furaha wakati anataka awe na furaha. Kwa hiyo chochote ambacho kitamsababisha awe na furaha hata kiruhusu. Haleluya.
Amen.
Mtu anayejipenda anajiheshimu. Sema anajiheshimu.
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 Kwa hiyo ukiona kuna namna yote ambayo hujiheshimu, hujipendi. Na ukishaweza kujiheshimu ndipo utakapoenda kumheshimu na jirani yako. Haleluya.
Amen.
Mtu anayejipenda anajijali. Anafanya nini?
Anajijali.
Anajijali. Ndio kama haya mambo ambayo tumekuja kusema hapa, kujijali. Unajali mwili wako, unausafisha vizuri mara nyingi, unahakikisha uko kila wakati uko smart, unahakikisha meno yetu yale hatuli vitu jamani wazazi tulinde na meno yetu, tuwapende, tuanze kuwafundisha watoto kujipenda. Haleluya.
Amen.
Anajijali, maanake unajali mambo yako yanavyokwenda, unajijali. Ukiweza kujijali ndipo utakapoweza kumjali mwingine. Haleluya.
Amen.
Mtu anayejipenda anajiamini. Sema anajiamini.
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 Kwa hiyo kwa sababu anajiamini, huyu sasa ataweza kuamini na wengine wanaomzunguka. Haleluya. Mtu anayejipenda anajithamini. Anafanya nini?
Anajithamini.
Anajiona mimi ni wa thamani, nilivyo ni wa thamani, nilivyo ni wa pekee, nilivyo ni wa ajabu. Anajithamini. Maana yake ukishajithamini hata yule mwingine utaanza kumthamini, utaona naye ni wa thamani pia. Haleluya.
Amen.
Kwa kumbe ukijipenda, mtu anayejipenda anajikubali, anajikubali jinsi alivyo. Anasema Mungu asante kwa jinsi ulivyoniumba, mimi ni wa ajabu. Amen.
Amen.
Anajikubali. Mtu anayejipenda anajali afya yake. Anajali afya yake. Anajali ukuaji wake wa kimwili na kiroho, anajali kukua kwake. Haleluya.
Amen.
Mtu anayejipenda anafikiria vizuri. Hafikirii, yani muda wake mwingi anatumia kufikiria vizuri. Sema kufikiria vizuri.
Kufikiria vizuri.
Kufikiria vizuri.
Kufikiria vizuri.
Kufikiria vizuri ni kufikiria kwa namna gani? Maanake unafikiria vitu chanya, positive, kwamba hili linawezekana, hii itakuwa vizuri. Yaani uweki mawazo yale mawazo ambayo ni mawazo hasi, mawazo ya kukuchosha. Sema mawazo ya kuchosha.
Mawazo ya kuchosha.
Unakuwa unafikiria vitu vinavyokupa nguvu. Haleluya.
Amen.
Mtu anayejipenda haruhusu hofu ingie ndani yake. Amina.
Amen.
Hawezi kuruhusu hofu ingie ndani, maana hofu inachosha. Hofu inafanya nini? Inachosha. Kwa hiyo hawezi kuruhusu hofu ingie ndani yake. Mtu anayejipenda ana nafasi ya kuishi maisha marefu sana. Mtu anayejipenda ana nafasi ya kuishi maisha marefu. Kwa hiyo siri ya kuishi maisha marefu ni kujipenda. Ni kufanya nini? Ni kufanya nini? Mbona mmekaa kimya? Ni kufanya nini? Mtu anayejipenda hautesi mwili wake. Afanye nini? Unautesaje mwili wako? Wakati mwingine unaushindisha njaa. Hauko kwenye mfungo lakini unaushindisha njaa. Amina. Hii miili inafanya kazi, hatuipi hata muda wa kupumzika. Tunaipenda kweli? Hatesi mwili, anahakikisha anautendea haki. Ndio kama nilivyosema, tunaambiwa tunywe maji, hatunywi. Usiye vitu vya sukari. Kuna umri ambao ukifika uruhusiwi kula vitu vya sukari, lakini sisi ndio kwanza tunaviweka kama kazi. Haleluya. Kuna wale wengine kule ambao unakuta yani yeye kwenda kule kwenye zile stuli ndefu kwake ni kawaida tu. Anajipenda yule. Yale maini yake anayafikiriaje? Anaweka vitu vikali ndani ya mwili vinaenda kuunguza. Ama unaposhinda njaa, tunashinda njaa hatujafunga lakini tunashinda njaa, unaachilia asidi inamwagika ndani, inaanza kuweka vidonda. Tunajipenda kweli? Haleluya.
Amen.
Mwambie mwenzako unajipenda kweli?
Unajipenda kweli?
Unajipenda kweli?
Unajipenda kweli?
Kwa hiyo huyu mtu anayejipenda hautesi mwili wake na mambo ya huzuni. Hataki yani aruhusu habari mbaya ziingie ndani zikae humu, maana ajua zitamharibia mwili wake. Haleluya. Maumivu ya moyo. Mtu anayejipenda hajilaumu. Hey. Lakini mara ngapi sisi tunajilaumu? Tunajilaumu. Haleluya. Hajihukumu. Mtu anayejipenda. Sema mtu anayejipenda.
Mtu anayejipenda.
Mtu anayejipenda.
Mtu anaye
Ndio maana kwenye hizi nukuu tumesema mapambano makubwa ni kujipenda wenyewe. Yaani tuna mapambano, tunatakiwa tupambane mpaka tuweze kujipenda wenyewe, tuweze kujipenda wenyewe. Tukishajipenda wenyewe, Tutaweza kutimiza hii amri ya Mungu ambayo inasema mpende jirani yako kama unavyojipenda mwenyewe. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Ndio maana kuna sehemu hapa ikasema katika nyumba yako mgeni bora ni wewe kabla ya wageni wengine.
Amen.
Mgeni bora ni sasa kuna watu ambao wanasema kuna kama zile hadithi za sungura na fisi, cha wote na cha wageni.
Wewe.
Unakumbuka hizo hadithi? Cha wote na cha wageni. Sasa cha wote, ukija cha wote kule nyumbani utakuta ni vile vilivyochoka choka, ambapo katika hao wote na wewe umo. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo wewe hata una mashuka yako mazuri unasema haya siku mgeni akija atamtandikia. Wewe unalala kwenye shuka lilotoboka. Ili ni la mgeni akija nitamtandikia. Ukikuta kwenye kabati lako kumejaa vyombo vizuri, hivi wageni wakija ndio nitawapakulia navyo hivi. Wewe unapakua na mwiko wa plastiki alafu unako kwenye sahani ya plastiki ndio unaleleo. Zile sahani nzuri ziko kwa kabati zimekaa kule tu, hazitumiki mpaka mgeni aje. Mgeni asipokuja mwaka mzima zile sahani hazifanyi kazi mwaka mzima. Haleluya.
Amen.
Unajipenda kweli? Kwa hiyo yale mambo mazuri yote wewe haya ni usu, haya ni ya wageni. Unaambiwa mgeni bora ni wewe. Mwambie mwenzako mgeni bora ni wewe.
Mgeni bora ni wewe.
Mgeni bora ni wewe.
Mgeni bora ni wewe.
Umesema vizuri, mgeni bora ni mimi. Kwa hiyo hebu unapoweka hata ukifika sasa hivi, hebu tubadilishe mitazamo. Kama unaenda kule zile sahani nzuri nzuri, hebu anza kujipakulia na wewe uzitumie. Utaanza kusikia raha yake. Ukila unasikia mpaka chakula kinavyoteremka, unasikia kinavyoshuka vizuri. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Zile hotpot zako nzuri zile hazijawahi kukaa mezani tangu umezinunua, umeziweka kabatini. Hebu uzitoe uziweke mezani au uanze kupakulia humo ndani. Haleluya.
Amen.
Maana mgeni bora ni wewe na unatakiwa ujipende. Amen. Sio zinatoka sikio kila mtu anasema, mama hizi mama zilikuwepo humo ndani kweli? Watoto wataanza kuambia mama hizi ni za nani? Maana hajawahi kuziona. Ashazoea kila siku naenda kutolea chakula, tunapakulia chakula kwenye sufuria. Zile hotpot nzuri ziko kabatini hazitoki. Mgeni akija anasema, jamani mgeni amekuja, unaona zile chupa nzuri za chai ndio zinawekwa pale na vile vikombe vizuri vizuri. Hey, mama, hivi ni vya nani hivi? Alafu ambapo hawana dogo wanakuuliza mbele ya mgeni, mama hizi umezinunua lini? Maana hata yeye hajui kula kwenye sahani nzuri. Sasa tunawafundisha nini watoto? Tunawafundisha hivyo hivyo usijipende. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Mwambie mwenzako, muulize, endelea kumuuliza, unajipenda kweli? Unajipenda kweli? Mama anasemaje? Unajipenda? Unajipenda eh? Baada ya leo kila mtu na mimi ataanza kujipenda yani. Tutaanza kujipenda vile ambavyo Mungu anataka tujipende. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema nitajipenda jinsi ambavyo Mungu anataka nijipende.
Nitajipenda kama Mungu
Nitajipenda jinsi ambavyo Mungu anataka nijipende.
penda.
Watu wengine tunapata shida za macho kwa sababu tunakesha. Unajua siku hizi bwana mzungu ni mjanja, akatuletea smartphone. Mwanga wa simu ule hatari. Mtu yuko yani yuko busy. Siku hizi unajua zinavyokeep watu busy, kila saa yuko. Anataka aingie huku aingie kule, usiku amelala kwa mgongo yuko na simu. Wakati mwingine kazima na taa. Alafu anaangalia screen ya simu pale. Hivi unapenda hayo macho yako kweli? Alafu yakianza kuma utasemaje tena? Haleluya. Mwambie mwenzako halo.
Hello.
Halo.
Hello.
Halo.
Hello.
Tunatakiwa tujipende. Mungu anataka, hii ni amri ya Mungu, mpende jirani yako kama unavyojipenda, kama unavyoipenda nafsi yako. Sasa ili tuweze kuwapenda wenzetu, sharti tujipende sisi kwanza. Alafu tunapojipenda ule upendo utaweza sasa kuuhamishia kwa hao wengine. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kuna mtu amekata shauri la kujipenda mahali hapa. Anasema kuanzia sasa nitajipenda. Kuanzia sasa nitajipenda. Kuanzia sasa nitajipenda. Kuanzia leo nitajipenda.
Amen.
Kuanzia leo nitajipenda. Maana kusema najipenda, maana yake nitajiamini, nitajiheshimu, nitajithamini, nitajali afya yangu, nitajali roho yangu, nitapenda usafi. Haleluya. Mtu anajipenda anapenda usafi. Msafi, unajua wengi wanasemaga msafi kama paka. Unajua paka alivyokuwa msafi. Yaani sasa anapita kata ya lamba tu. Hataki vumbi, hataki uchafu. Haleluya.
Amen.
Lakini tukijiangalia sisi Tunakuja kanisani ndio tunakuwa tuko smart. Njoo tukute nyumbani pale. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwambie mwenzako tunataka tubadilike ese.
Takiwa tubadilike hisi.
Yaani wakati wote ukiwa nyumbani uwe smart, ukija kanisani uko smart. Haleluya. Tujipende. Tufanye nini? Tujipende. Ndipo ambapo tutaanza kuhamishia na wenzetu huo upendo. Maana tuonyeshe tunavyojipenda. Hata mtu akipita akisema, huyu anajitambua, huyu anajiamini, huyu anajithamini. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya.
Amen.
Sema nitajipenda kuanzia leo.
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 Hivi haya maneno unasema ili unarudia baada yangu au unarudia kwa sababu umemaanisha?
Nimemaanisha.
Unajua kuna kurudia, ile unasema rudia nyuma yangu. Sema ah. Sasa ninasema sema nitajipenda, na sasa sema nitajipenda mwenye, unasema unamaanisha au unarudia nyuma yangu?
Namaanisha.
Unamaanisha au unarudia nyuma yangu?
Namaanisha.
Na tumaanishe katika jina la Yesu.
Amen.
Na tumaanishe katika jina la Yesu. Na tumaanishe katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Maana ukiona Baba amelitoa tujifunze, maana yake anatuona hatujipendi. Ukiona neno limekuja tumeletewa, maana yake anaona tufanye nini? Maana yake ni kwamba anataka tufanye nini? Ili tuwapende wenzetu vile ambavyo anataka tuwapende. Maana yake hata upendo wetu kwa wenzetu una mashaka, hauko sawa. Maana yake utakuwaje sawa sawa wakati mimi mwenyewe sijipendi? Haleluya. Kwa hili somo limekuja kuweka marekebisho, kuturekebisha kwamba tuanze kujipenda wenyewe ili tuweze kupeleka upendo wa kweli kwa wengine, tuweze kumpeleka Kristo kweli kweli kwa wengine. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Makofi na vigelegele kwa mtu ambaye ameamua kujipenda. Yule ambaye amesema kwa kweli nilikuwa sijui kwamba sijipendi, lakini kuanzia leo mimi ninaanza kujipenda na nitajipenda kweli kweli. Nitafanya mazoezi, nitakula vizuri, nitakula kwa afya, nitatunza mwili wangu, nitatunza roho yangu, nitatunza akili yangu. Haleluya. Na uitunze akili yako, penda kujifunza mambo tofauti tofauti, penda kusoma vitabu, utapata ufahamu wa mambo mengi. Amen. Na hakikisha kwamba roho yako ni safi, kama ambavyo utapenda kwa mwili wako msafi, unauogesha mara tatu kwa siku. Wale waliosema wanaogaga mara tatu kwa siku, na roho yako pia inataka ioge. Basi tubu asubuhi, tubu mchana, tubu na jioni. Ndio inaoga hivyo, si ndio?
Amen.
Si ndio kuoga kwa roho huko?
Ndio.
Kama unaoga asubuhi kuondoa uchafu, na mchana unaoga kuondoa joto, jasho, na usiku unaoga ili kuondoa lile jasho lile vizuri. Na roho yako hivyo hivyo iogeshe mara tatu.
Amen.
Mchana piga toba, asubuhi piga toba yako, mchana piga nyingine, kabla kulala peleka nyingine. Haleluya.
Amen.
Hapo utakuwa umeipenda kweli kweli, na utakuwa unahakikisha kwamba hakikisha unailisha kama ambavyo umesema utakula chakula kilicho bora ili uwe na afya njema. Amina.
Amen.
Na roho yako uipe chakula bora pia ili iweze kupata afya njema, na akili tuilishe chakula bora pia ili iweze kukua vizuri. Haleluya.
Amen.
Makofi na vigelegele kwa mtu ambaye ameamua kujipenda mwenyewe. Ambaye ameamua kujipenda mwenyewe apige tena makofi na vigelegele. Alafu swali la mwisho ninakuuliza, mara ya mwisho ulijiambia ni unajipenda lini? Mara yako ya mwisho kujiambia unajua nakupenda ise lini? Kuna mwingine hajawahi kujiambia kabisa ise unajua nakupenda. Hebu ushawahi kujiambia unajipenda? Ushawahi kujiambia unajipenda? Hebu fanya hilo zoezi leo basi. Hebu anza kujiambia unajua nakupenda ise. Unajua mimi najipenda. Yaani wewe mwili nakupenda ulivyo. Yaani ulivyo nakupenda wewe, mkono wangu ninakupenda. Yaani ninakupenda. Yaani ninakupenda ulivyo. Si wewe sauti yangu ninakupenda unapotoka vizuri. Hebu jiambie unajipenda katika jina la Yesu. Jiambie unajipenda kama hujawahi kujiambia unajipenda. Maana yake ulivyo ni mzuri mbele ya macho ya Mungu. Maana alisema na tuumbe mtu kwa sura na mfano. Maana ni sura na mfano wa Mungu. Amen. Mungu anajipenda. Unafikiri Mungu hajipendi? Unafikiri Mungu hajipendi? Angekuwa hajipendi, angekuwa ashapasuka kifua. Kelele zinazotoka huko duniani. Oh Mungu, unajua mtu anayejipenda haruhusu maneno yamuumize. Nilijifunza pale. Haruhusu kuumia. Unafikiri Mungu anapeleka shutuma ngapi? Oh Mungu, nimeomba siku nyingi, mbona unijibu? Oh Baba angalia, Baba angalia. Oh mashtaka kiba. Angekuwa hajipenda angeshapasuka. Angekuwa hajakaa mpaka leo. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini kwa sababu anajipenda amejiwekea mipaka kwamba yani hawa wanadamu wasiniletee mchezo. Yaani hamna mtu atakayepenya kuzuia kuingilia himaya yangu. Amen.
Amen.
Kuingilia, na wewe unatakiwa uweke himaya yako kwamba hii himaya yangu sitaruhusu vitu viingie vije kunitesa humu ndani. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo tumeambiwa sura na mfano wa Mungu. Mungu anajipenda. Anajipenda kweli kweli. Ndio maana yupo leo, yupo kesho. Na wewe unataka jipende. Mwambie mwenzako jipende.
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 Kwa kweli tukijipenda tutaona maajabu.
Amen.
Tutaona maajabu na hili kanisa litakuwa la ajabu. Maana litakuwa na watu ambao si wa kawaida. Ambao mtu akiwakuta barabara anajua hao watu si wa kawaida. Kwa sababu wamejitambua, wanajipenda, maana wamejitambua, wanajiamini. Ukikuta anaongea naye anajiamini, anajithamini, anajiheshimu. Ukikuta kwenye afya yake yuko vizuri, maana anajipenda afya yake. Hey, watasema hao watu wa namna gani? Wamegundua, waambie wamegundua siri wenzio ni kujipenda. Haleluya.
Amen.
Wamegundua siri ni nini?
Kujipenda.
Siri ni nini?
Kujipenda.
Makofi na vigelegele kwa hiyo siri. Basi tunamshukuru Mungu kwa ajili ya somo hili. Kwa kweli alivyoniletea ile somo mimi kwanza ilibidi nianze kucheka kwanza. Sababu ya mambo unaanza kucheka kwanza. Sasa kwa kweli baba hili somo la ile hichi kijembe. Hivi baba hili jembe hili ananipiga kabisa kijembe yani. Unaweza kunipiga mwenyewe. Haleluya.
Amen.
Mungu anataka tujipende. Mungu anataka tujipende. Alafu tuwapende. Ukishapenda ule upendo utahama na utavuta na wengine kukupenda. Tutakuwa tumesambaza vile ambavyo Mungu anataka katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Amina.
Amen.
Basi tusimame, na katika kwa maombi yetu tutakwenda kumwomba Mungu atusamehe kwa zile siku zote ambazo hatukujipenda, kwa yale mambo yote ambayo tulifanya hatukujipenda, tujitendea vibaya, hatukujijali, hatukujali afya zetu, hatukujali roho zetu, hatukujali, hatukujijali, hatukutimiza hii amri ambayo Mungu amesema, amri ya pili, mpende jirani yako. Amri kuu zile mbili. Ya pili nasema mpende jirani yako kama unavyojipenda mwenyewe. Tunasemaje tunampenda fulani? Unamwambiaje mtu nakupenda wakati mwenyewe hujipendi? Kumbe ni uongo. Tumekuwa waongo. Haleluya. Tumekuwa waongo. Maana unamwambia hey, I love you, lakini wewe mwenyewe haujilove. Inawezekana, si ni uongo huo? Kwa hiyo tumekuwa tukisema uongo mara nyingi. Haleluya. Tusimame.